Tumeanza kutumia mfumo wa kibenki kwenye baadhi ya maeneo. Nadhani tumesign juzi juzi, uliona TAMISEMI wamefanya. Tunafanya hivyo kwa sababu mpango huu una changamoto kubwa sana ya urejeshaji. Malengo ilikuwa ni kwamba mapato yale ya halmashauri yakishakusanywa yale 10% yatumike kama mitaji kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu. Lakini bahati mbaya watu wengi akichukua za kwake anazipiga zinapotea. Lakini kwa kweli ni fedha nyingi ambazo kama zikisimamiwa vizuri zinaweza kuleta matokeo tunayoyatarajia. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni mashahidi. Tuna mfuko wa utamaduni na sanaa. Mheshimiwa Rais ameweka fedha kwenye mfuko huo. Mpaka sasa tumepanda mbegu kama bilioni 4 point, sasa hivi tunakwenda karibu bilioni 5 hivi. Ametoa fedha kwa ajili ya kuwakopesha wasanii mbalimbali ambao wanataka kufanya kazi zao za sanaa. Lengo ni kuziongezea thamani, kuwawezesha kutengeneza kazi bora na vitu vya namna hiyo. Mara ya kwanza zilivyotolewa zilikuwa zinatolewa dirishani pale kwenye ofisi ya mfuko. Zile fedha kuna hela mpaka leo hazijarudishwa. Nataka kulinda brand za wasanii, sitawataja, lakini kuna wasanii ukitajiwa huyu hajarudisha hutaamini. Na mimi niwaombe kupitia kwenye kipindi hiki, rudisheni hela za serikali, haziliwi. Rudisheni. Huko tunakokwenda tutalazimika kuwataja na itakuwa sio vizuri. Tena wengine ni viongozi kabisa wa vyama vya wasanii. Sasa haipendezi. Mheshimiwa Rais alipoona hivyo akatoa maelekezo kwamba sasa fedha hizi nitaendelea kutoa, lakini zote tunazipeleka benki. Tutarahisisha masharti ya ukopaji, yatakuwa nafuu sana. Zile fedha kwa mfano sisi tunazotoa kupitia mfuko wa utamaduni kwa wasanii, kuanzia 200,000 mpaka milioni 15 huweki dhamana yoyote. Baada ya hapo kuna viriba vidogo vidogo vinakwenda sijui asilimia ngapi ngapi, vidogo vidogo, tofauti kabisa na zile riba mnazozifahamu za benki. Ni masharti nafuu sana. Niwachekeshe, nataka niwape tu hiyo experience ili nilijibu swali lako vizuri. Msanii anakuja ana mradi wa milioni 50. Akiambiwa unatakiwa uweke dhamana, anasema sasa mimi badala ya milioni 50 nataka mnipatie milioni 15 ambazo hazina dhamana. Unamsaidia, unamwambia hata hizi 15 utalipa shekhe. Sio kwamba ukizichukua hizi utaondoka nazo, tutazidai. Kwa sababu sasa hivi tunazikopesha kupitia benki, sio dirishani pale unachukua unaondoka nazo unapotea mazima. Tangu Mheshimiwa Rais atoe maelekezo tuanze kutumia utaratibu wa benki, marejesho yako zaidi ya 98%. Fedha zote ambazo wasanii wanakopa, na niwapongeze sana wasanii wanaokopa kupitia mfuko. Tunajua fedha kuna changamoto sio nyingi, hazitoshi sana, lakini wanaopata wanazirejesha na zikirudi zinawakopesha wasanii wengine, na kazi inakwenda vizuri sana. Kwa hivyo tumeanza na kwenye hizi 442 10% kupitia kwenye madirisha ya benki. Tutaangalia ikifanya kazi vizuri, hiyo ndio njia ya uhakika, kwa sababu unampatia kijana fedha anakwenda kuzimaliza, anamkosesha kijana mwenzake. Na sisi hizi ni revolving fund, tunataka itoke kwa mtu mmoja iende kwa mtu mwingine, iwanufaishe watu wawe wengi watakaonufaika na mpango huu, na zisiwe ni fedha za kwenda kugawana. Mtu anachukua fedha anakwenda anazimaliza, matokeo yake tunakosa matokeo ya hizi fedha na mpango mzima unakuwa hauna maana.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.